Moja ya kazi kubwa ulionayo mmiliki au mwanzilishi wa biashara yote au taasisi ni kupambana ukuaji wa biashara yako. Katika ukuaji wa biashara kuna vitu vitatu ukivicontrol utaweza kuhakikisha au kuguarantee biashara yako inakuwa: bidhaa zako, wateja wako na madeni au matumizi. Ukiweza kucontrol mapato na matumizi, ukiweza kucontrol bidhaa zako au huduma zako, ukiweza pia kucontrol wateja wako, hapa unaweza kuwa na taarifa sahihi, ni kitu gani niongeze kwa wateja wangu, ni kitu gani nifanye, ni kitu gani nipunguze, na kitu gani hakina maana nikiache. Na hizi taarifa mara nyingi wafanyabiashara kadha wa kadha, ikiwemo wewe, unatumia daftari kuandika hizi taarifa, kurekodi hizi taarifa. Utaandika tu nimeuza au nimenunua kitu fulani. Lakini hii nakupa guarantee, hii daftari, hizi ni njia za kizamani za kukuza au kucontrol biashara yako. And na utunzaji au ufuatiliaji wa daftari kwenye biashara yako unakuwa ni uongo. Kwa hiyo hii sio njia sahihi. Njia sahihi ya kukuza biashara yako ni kuwa na mifumo ya kidigitali, mifumo ya kisasa ya kuweza kucontrol ni bidhaa gani nauzika mara kwa mara, ni wafanyakazi wangu wapi ambao wanahudumia watu na wale wafanyakazi wameuza nini katika siku hiyo. Lakini pia kujua watu gani ninawadai ili niweze kufuatilia madeni yangu. Ni watu gani hasa wananiungisha sana kwenye biashara yangu. Je, biashara yangu mimi ni kiasi gani ambacho tayari kimeshauzika, kiasi gani hakijauzika, na hizo taarifa zote kwa wakati mmoja. Na hapa mfano, nakupa mfano. Kuna application inaitwa Kuza Business. Kuza Business hii hapa. Hii ni application ambayo inakufundisha wewe namna kuicontrol biashara yako. Ni rahisi sana kuitumia, ndio maana nakwambia inakufundisha, kwa sababu itakwambia ingiza mauzo ya siku, andika namba ya mteja aliouziwa, andika jina la kijana wako wa dukani, mfanyakazi aliyemuuzia mteja, angalia nani ambaye hajalipa ili ufuatilie madeni. Itakwambia bidhaa gani ambayo inauzika mara kwa mara dukani kwako. Lakini kuacha hiyo pia itaweza kukupa takwimu zako za mwaka mzima au miezi 6, ukajua ni kitu gani ambacho kimeuzika sana, kitu gani hakijauzika sana. Lakini pia kukupa mtazamo mzima wa biashara inakuwa au inafeli. Sasa mimi sitaki kuwa msemaji sana. Mimi nataka uweka swali lako kwenye comment, alafu mimi nitawashirikisha Kuza Business wa kujibia maswali yako yote ulionayo. The aim of the CEO is to make the sales and make the business grow. Wewe ndo founder wa biashara yako, hakikisha biashara inakuwa, na only biashara itakuwa kama unazo taarifa sahihi. Taarifa sahihi ni maana yake ni kujua vitu na kuweza kuvifuatilia. Acha swali lako hapo chini na wakaribisha watu wa Kuza Business watujibu maswali yetu. Peace.